Bukweni, Idodomia, Tanzania. Solowenyi.
Ni maonesho ya kitaifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2024 Nzuguni, Dodoma. Tutakuwa hapa kwa siku 8 kukuletea taarifa na matukio mbalimbali yanayojiri kutoka kwa washirika pamoja na wadau wetu. Kauli mbiu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Ni katika maonyesho ya kitaifa Nane Nane jijini Dodoma, na hapa nimefika katika banda la Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Vitu vingi sana utakwenda kuvisikia katika banda hili ikiwemo teknolojia ya udongo, lakini pia tutakwenda kumsikiliza mkurugenzi alitembelea banda hili la VETA, CPA Anthony Kasore, mkurugenzi mkuu wa VETA. Yeye ana lipi hasa la kutuambia?
Leo tuko katika banda hili la Nane Nane mkoani Dodoma, ambapo shughuli hizi za Nane Nane zinafanyika kitaifa katika mkoa huu wa Dodoma. Na kwa upande wetu sisi VETA tumeshiriki katika shughuli hizi na maadhimisho haya ya shughuli za Nane Nane, ambapo sisi kama VETA majukumu yetu makubwa ni utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Na mafunzo ya ufundi stadi nchini haimaanishi ni ufundi tu aina moja au kuwa na aina moja ya ujuzi, ila ujuzi wa maeneo mbalimbali. Na kama ilivyo ada kwa upande wetu sisi VETA pia tunatoa ujuzi kwenye masuala mazima ya kilimo, ufugaji, uvuvi na maeneo mengine. Kote huko sisi tunatoa ujuzi, na vyuo vyetu vingi vinatoa ujuzi katika maeneo haya. Na katika kushiriki kwetu katika kipindi hiki, katika maadhimisho haya ya shughuli za Nane Nane, VETA tumekuja tukionyesha shughuli ambazo tunazozifanya kuanzia katika eneo la utoaji wa mafunzo, na mafunzo hayo katika maeneo mazima ya masuala mazima ya kilimo, ufugaji na uvuvi, na mafunzo ambayo pia tunayafanya katika vituo vyetu. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata ujuzi ule unaohitajika katika maeneo hayo na katika maeneo yao, ili waweze kupata ujuzi na kufanya shughuli zao, kama ni za kilimo, kama ni za ufugaji, kama ni za uvuvi, katika viwango na ubora ule unaohitajika. Lakini pia ukiacha katika hayo maeneo ya utoaji wa mafunzo, tumekuja pia na ubunifu. Na katika maeneo haya ya ubunifu, lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia mkulima, mvuvi au mfugaji kufanya shughuli zake katika ubora na kuweza kumsaidia kufanya hizo shughuli kwa muda mfupi, lakini katika matokeo ambayo yatakuja kuwa ni makubwa.
Kwa majina naitwa Mhandisi Joseph Kimako, natoka Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. VETA kwenye maonyesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane tumekuja na teknolojia rahisi ya kutengeneza udongo kwa ajili ya kuoteshea miche ya bustani na mboga mboga. Udongo wetu tunatengeneza kwa kutumia udongo wa msituni kwa maana forest soil, samadi ya ng'ombe, mapumba ya mpunga. Huu mchanganyiko tukishauchukua tunakuja kuweka kwenye mtambo wetu. Mtambo wetu tunachemsha maji, maji yakichemka tunautumia ule mvuke kuunguza huu mchanganyiko. Dhumuni la kuweka humu ni kuua masalia ya wadudu na magugu ambao hawahitajiki wakati wa mmea kuota. Kwa hiyo baada ya hapo tunauchukua mchanganyiko unaenda kupoa, ukishapoa tunauchekecha, tunakuja kupata zao la mwisho kama hili. Udongo kama huu hapo mwanzo ulikuwa unapatikana nje ya nchi. Ukienda kwenye maduka ya pembejeo unapatikana nje ya nchi, lakini kutumia teknolojia hii rahisi tunaweza tukatengeneza huu udongo ukaweza kupatikana kwa wakulima, wakalima kwa tija, lakini wakapata kwa bei nafuu.
Hii ni fani ya useketaji kipekee kabisa, inapatikana katika mkoa wa Tabora. Fani hii inapokea wanafunzi wa elimu mbalimbali tofauti kuanzia la 7, form 4 na kuendelea. Fani hii inafundisha kutengeneza vitambaa vya aina mbalimbali, inafundisha kutengeneza vikoi kama unavyoona, inatengeneza mitandio, lakini pia tunawafundisha wanafunzi wetu ni jinsi gani uzi unaopatikana kutoka katika zao la pamba, na wanajua kabisa uzi unapotengenezwa unaingia katika koni, afu baadaye anaendelea kutengeneza kikoi. Fani hii ni adimu katika Tanzania, kwa hiyo ni ina fursa kubwa kwa wanafunzi wanaosoma katika mkoa wa Tabora kuja kujiajiri wenyewe, kwa sababu ni kazi za mikono na watu wengi sana wanaoelewa kazi za mikono ni rahisi kupendelea Kununua bidhaa hizi zinazotokana na mashine za useketaji. Tunazo mashine za aina mbili. Mashine moja ni ya mezani kama mnavyoiona, lakini pia tuna mashine kubwa ambayo imefungwa kule nje katika banda la VETA inayotoa vitambaa vikubwa kama mnavyoviona. Vitambaa hivi ni vikubwa kabisa ambavyo vinaweza vikatengeneza shati, vikatengeneza mikoba, vikatengeneza mitandio, ukatengeneza vitambaa vya mezani na vitu vingine vya aina tofauti. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, vijana wa Kitanzania waje kujiunga katika mkoa wa Tabora. Karibuni sana.